Wewe ambao umekuwa kwa ofisi kubwa, haukutuletea hata barabara moja. Hakuna stima ulileta hapa. Hakuna maji ulisukuma ukiwa deputy president. Saa hii ndio unakuja na kisirani cha ya mwisho, na ukuji hata na nidhamu, unakuja na wahuni wa kupiga wananchi ati kwa sababu ya kura, unakuja na wahuni, na wewe mwenyewe kwa mdomo wako, wewe ni kiongozi, unainuka na unaanza kutusi viongozi wa Embu County na viongozi wa Mbeere. We cannot allow. Huyu Ruku ni waziri wetu, ni immediate former member of parliament ambaye alikuwa amechaguliwa, ni kiongozi wetu, ni mtoto wa Mbeere, ni mtoto wa Embu. Ni kweli si kweli? Gavana wetu vile vile ni gavana wa Embu, senator ni senator wa Embu. Hao wote ni viongozi wetu, hawakujiweka pale, wamewekwa na wananchi. Kuwa na heshima jameni, hata kama huheshimu Gavana Mbarire, hauheshimu Ruku, kuwa na heshima na watu wa Mbeere na watu wa Embu jameni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na mimi nimekuja hapa kutangaza ya kwamba wewe ambao umezoea kisirani na kutisha viongozi wale wengine, ati kwa sababu ulikuwa na ofisi kubwa ambayo uliharibu kwa sababu ya tamaa na kiburi. Sasa hiyo maneno ya kiburi imefika mwisho wiki hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niko area, bumper to bumper, face to face, man to man, head to head. Mpaka tarehe 28 nirudi Nairobi na leo Wamuthende akiwa mbunge wetu. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya watu ya ama namna gani? Muminji. Muminji hoi. Muminji hoi. Mimi nimeonya tu mtu mmoja ambaye ameleta siasa ya vita hapa. Mimi I have not seen, na nimekuwa kwa siasa kwa muda kiasi. Mimi sijaona hii area ya Mount Kenya siasa ya vita na mawe na kuchoma mali ya watu. Nimeiona safari hii, na lazima tukemee hii siasa iende, kwa sababu ukipewa nafasi ya uongozi huwezi lazimisha ati mimi ndio kiongozi wenu. Nani alikuchagua? Nani alikuambia wewe ndio kiongozi wetu? Ngojea tukwambie sisi wananchi ndio tunasemanga nani kiongozi wetu. Yeah, bana jitangaza na kujipiga kifua kama wale mafarisayo wa Biblia. Hati mimi nimefika hapa, mimi ndio kusema. Nani alisema wewe ndio kusema? Na sisi unatuona hivi, unatuona aje my friend? Na mimi nataka niseme tuendelee na hiyo mtindo. Mzee Kibaki alituachia taifa thabiti na akatusaidia katika hii area ya Mount Kenya kuwa na siasa safi ya ustaarabu, ya sera, ya mtu kutetea sera za zile anauza kama kiongozi. Uhuru Kenyatta vile vile akaendelea na hiyo mtindo. Siasa safi, ustaarabu, hakuna matusi, unajiuza kulingana na sera yako. Sasa juzi ndio nimeona iko mariot, unaona nyumba zinachomwa Embu, Kirinyaga, sijui Meru, sijui Murang'a. Hapana, hatuwezi kubali. Sisi hatuchomi mali. Sisi tunapiga tu siasa. Mwenye anashinda anakuwa mbunge wetu, anakuwa kiongozi wetu. Mwenye hatapata angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Ni kweli si kweli? Niwaambie nisiwaambie? Na mimi muachane na hao viongozi wa hapa. Viongozi wa hapa wale wataamua mambo yao ni wananchi wa hapa. Wachana na governor, wachana na waziri, wachana na wabunge wetu. Hata sisi hatutusi wale wanashindana na sisi hapa. Tunawaheshimu, ni vile tuko na tofauti ya kimawazo. Tumewaambia walikuwa kwa viti, hawakutusaidia. Hata sasa tutafute huyu kijana leo Wamuthende, mtu roho safi, mtu mnyenyekevu, mtu anapenda watu, hakuna vita anapangia mtu. That is the kind of a person who can be a member of parliament. Mtu ambaye ako na network ya viongozi wakuu serikalini, ndio atusaidie watu wetu wa Mbeere tupate barabara zaidi, wapate maji zaidi, tupate stima zaidi, tupate masoko zaidi. Na mimi nikiangalia hivi, mimi naona nyinyi mmeamua, na kwanza kabisa mimi naona nyinyi ni watu wa two term. Nyinyi ni watu ya two term.
Watu ya two term, watu ya two term, ni two term si two term, ni mbwekse si mbwekse, ni fire si fire. Unajua jana nimefika pale Siakago, nimesema nimefika safari hii, na safari hii sina haraka ya kutoka, niko area. Niko area. Mimi nitatoka hapa tarehe 28 na nitatoka hapa tukiwa na Lenda Muthende nikimpeleka bunge. Kwa hivyo wale watu ambao wamefika Mbeere North wiki hii tumewakaribisha. Hapa ni mahali pa amani, lakini msituletee vita, msituletee wahuni, msikuje kutukana viongozi wa Embu County ama viongozi wa Mbeere. Sijui kama mnaelewa. Nimetaja program ya Kanyuambora 250 million kule Ndhawa, sehemu ya Riando, ambao kuna watu wameenda huko kupiga watu na kutukana watu huko Riando. Iko mradi inaendelea hapo ya maji ya serikali ya William Ruto ya 150 million shillings, inaitwa Kamata Irrigation Scheme. So wanaenda kutukana rais mahali anawekea watu maji. Siasa gani hiyo jameni? Na mwenye kutafuta hiyo 150 million ya pale Ndhawa na Riando ni Mheshimiwa Ruku na hawa viongozi, na mimi nikiwasaidia. Najua kuna maji mingi inatakikana hapa. Tunachagua leo wa Muthende aende asukume mahali Ruku amewacha, kwa sababu watu wa Karambari bado wanahitaji maji ya kunywa na ya kulima. Niguo kana teguo? Niguo kana teguo? Huyu leo wa Muthende ataweza? Ako na marafiki wa kutosha wa kumsaidia kupata maji, kupata barabara, kupata masoko zaidi. Aendelee asiendelee? Kwa hivyo watu ya Karambari, mimi nimeshukuru. This is a very good meeting. Sisi hatuja kuja hapa kupiga story ya kutukana watu, hatuna vita. Ule mtu anataka kufanya mikutano 100 kwa siku afanye. Already Siakago Kanyuambora is being tarmacked. Lakini hii barabara muhimu Gekuyari, Muminji, Kirie mpaka Ishiara ndio donda sugu, ndio ile barabara muhimu sana katika sehemu hii, na inapitia wodi zetu zote, wodi ya Ndhawa, wodi ya Muminji na wodi ya Evurore. Kwa hivyo hiyo barabara kwa mara ya kwanza haikutendeka wakati wa Kenyatta wa kwanza, haikutengenezwa wakati wa Moi, haikutengenezwa wakati wa Kibaki, haikutengenezwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Lakini safari hii William Ruto ametafuta pesa kwa sababu ya bidii ya viongozi wa Embu, na sisi tukiwasaidia kama majirani, na mimi nikitumia kirauni ambayo iko kwa kichwa, sio ile ilianguka. Sasa nimeleta na hiyo barabara imetangazwa mwezi huu. I want to assure you the people of Embu, as long as we are here, by the grace of God, hii barabara itaanza kujengwa, tutaijenga, tutaikamilisha, tutakuja hapa kuifungua hata kabla tuende katika hiyo safari iko pale mbele. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Don't be in a hurry. Najua ni barabara ndefu, labda haiwezi jengwa na mwaka mmoja hivi, lakini tutaanza, and I'll be coming here every 3 months to inspect progress. Tukiwa na governor, tukiwa na Mheshimiwa Leo wa Muthende, tukiwa na CS Ruku, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?